Bwana mtazamaji wa Richmedia, kama ilivyokuwa ada, kawaida na taratibu za Richmedia ni kukuletea zile exclusive interview na wachambuzi nguli na wadau wa soka kwa ujumla. Leo tena tupo na Dominick Salamba, Fabrizio Romano wa Afrika, Chifu Zobani Kamazuu. Dominic, sio muda mrefu sana tulikuwa pamoja na wewe wiki iliyoisha.
Ni kweli, nafikiri tumefanya kipindi kama wiki mbili zilizopita na mambo mengine yanaendelea, na leo tumekuona, karibu tena tuendelee na kazi.
Bwana, kabla tujaanza katika kuyachakata yale ya kimichezo, bwana, nitakuwa sijawatendea haki mashabiki wa Richmedia, kwa maana wao ndio mashabiki zetu na tunasoma komenti zao na maoni yao kwamba wanafurahishwa na uchambuzi ambao tumekuwa tukiufanya na wewe, kama nikiwa sahihi nikisema hivi.
Na mimi binafsi ninawashukuru pia, lakini pia nawashukuru nyinyi Richmedia kwa sababu mmekuwa ni watu ambao mkipenda kutafuta ufafanuzi kwenye mambo ambayo pengine mnafikiria mashabiki wa soka wangependa kuyajua. Hiyo sio aina ya online media ambayo ipo tu kwa ajili ya kutafuta trend. Maanake nyinyi mpo kwa ajili ya kutoa habari, lakini pia kutafuta majibu ambayo watu pengine wangetamani kuweza kuyajua na kuweza kutoa sintofahamu nyingi ambazo zinazunguka. Kwa binafsi mimi sio tu imekuwa nikifanya uchambuzi kwenu, lakini pia ni mshabiki wenu hata kwa vipindi vyenu vingine mnakuwa mmefanya.
Bwana, shukrani sana kwa hilo Dominic, ni kubwa sana kwetu.
Nashukuru sana.
Bwana, sasa tukienda moja kwa moja, Dominick Salamba, kila mtu amekuwa akiongea lake, ofa zinakuja nyingi, zipo zinazojibiwa, zipo ambazo hazipati majibu moja kwa moja. Kila mtu amekuwa mchambuzi kwenye hili swala juu ya Clement Francis Mzize, kijana amekuwa trending kwenye vichwa vya habari sana. Dominic, tunajua ofa zipo nyingi, wewe mpaka sasa hivi scenario ya Clement Mzize unaitazama vipi, kwa engo gani?
Kwanza niseme binafsi nimeitazama katika engo mbili. Engo ya kwanza ni watu kutaka kuchanganya hisia, ushabiki na biashara, hasa katika mifumo ya mpira wa kisasa. Unajua miaka ya nyuma tulikuwa tuna soka la ridhaa. Soka la ridhaa ni kwamba mpira au mchezo wa mpira wa miguu haukuwa kazi rasmi. Ndio walikuwa unaweza kusikia mchezaji yuko benki, ni postmaster, yuko shirika la reli, yuko wapi, lakini bado anachezea Yanga, anachezea Simba, anachezea ushirika, anachezea reli, anachezea Tukiustaza timu nyingine. Yaani ilikuwa ni sehemu ya unakwenda kucheza mpira ikiwa ni sehemu ya kujiburudisha, sio kazi rasmi, unakuwa na kazi yako. Kipindi kile ndiko mahaba na namna ya maamuzi ya kibusara na vingine ndio yalikuwa na nafasi kubwa kuweza kuchukua, kwa sababu it was just like for fun. Lakini baadaye tukahama huko na tukaingia kwenye soka, kwa maana kwamba mpira ni kazi kama kazi nyingine. Ndio maana ukiangalia hawa wachezaji katika mishahara yao wanakatwa kodi, kuna working permit na vitu vingine vingi. Kwa nini? Kwa sababu sasa imekuwa ni sekta rasmi ambayo watu wanakwenda kuifanyia kazi, na ikishakuwa sekta rasmi lazima pawe na kitu kinaitwa contract, mkataba ambao utaonyesha sio tu mwanzo wa mkataba na mwisho wa mkataba, lakini bali itaonyesha mpaka na roles za kila mmoja. Panapokuwa na mkataba wote, panakuwa pana roles za kila, yaani kuna majukumu ya kila upande. Yaani mimi leo ninapoingia mkataba na wewe, maana yake wewe una majukumu yako kwangu na mimi na ya kwako kwangu, lakini pia tunakuwa tunawekeana zile conditions za kuweza kufanya ule mkataba uweze kuwa halali na uweze kudumu. Kwa hiyo panakuwa pana masharti ya mkataba. Kwa mkataba wetu utakuwa halali kwa kitu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ikishaingia tu issue ya mkataba, ikishaingia tu issue ya kuwa ni kazi rasmi, maana yake issue ya hisia, huruma na vitu vingine havina nafasi. Ndio maana hata katika haya makazi ya serikali na sehemu nyingine, wewe leo unaweza kupata shida, lakini kama hukufuata utaratibu wa kiutumishi au wa kwenye ajira yako, maana yake unakuwa umekwenda kinyume. Kwa maana kama pengine utakuwa changamoto imetokea, kuna muongozo, labda utajaza si fomu ya ruhusa, utafanya kitu gani. Haya yote ni sehemu ya kuweza kutimiza majukumu yako, no matter upo kwenye wakati mgumu au kwenye wakati rahisi. Kwa hiyo nilichochukulia, bado watu hiyo concept ya kujua kwamba saa hizi tumehama kwenye ridhaa bado wako nayo vichwani. Kwa hiyo imenishangaza kuona mpaka leo hii tulikuwa tunapambana kuiona Simba, Yanga na timu nyingine zikija kuchukua ubingwa wa Afrika, tulikuwa tunapambana kwa pengine Tanzania inachukua ubingwa wa CHAN, inachukua AFCON, inakwenda World Cup, bado watu wana mentality za soka la ridhaa. Kwa maana kwamba kutaka kuhusianisha hisia na mapenzi binafsi na biashara ya mpira ambayo imekuwa ni rasmi kwa siku za kawaida. Kwa nini? Turudi pale pale. Mpira kama nilivyokuambia, mchezaji ni mali. Mchezaji ni kama isimu, ni mali kama mali nyingine yoyote, ni bidhaa. Ndio maana anasainiwa. Na anaposainiwa ndio maana kuna negotiations za kimkataba. Kwa bwana tutakusaini miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5. Hapana.
Nataka miaka 3. Kwa nini? Ofa yangu ni hii. Hapana, mnakaa chini, mna negotiate, klabu inakubali kulipa. Kwamba tutakusajili mkataba wa miaka 3 kwa mshahara wa kiasi fulani, na wewe katika mkataba wako itakulazimu utumikie 1, 2, 3, 4, 5. Na wewe unasema mimi sawa na saini, lakini nitaomba nipewe gari, nipewe nyumba, nipewe bima ya afya, nipewe nini hivi kwa miaka 3. Mkishaingia yale makubaliano, tayari wewe ni mali ya klabu. Unaelewa? Na hata kwenye ndoa hizi ukishaolewa, mwanaume ametoa mali, wewe unakuwa ni mali ya nani?
Nakuelewa.
Ya mume. Sasa ile mali ndio imekwenda kuhalalisha. Kwa sababu wewe unahama kutoka kuwa mtoto wengine wa nani kwenda kwenye ukoo fulani, na unakuwa ni mke wa fulani, na hata huko nyuma watu mpaka majina walikuwa na change, unaanza kuitwa fulani sababu ni mali ya mtu fulani. Kuna taratibu zake. Kwa hiyo Mzize ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Aliongeza mkataba mwaka nafikiri uliopita kwa miaka mingapi? Miaka 3. Kwa hiyo biashara yoyote ambayo inabidi ifanyike kwa kipindi cha miaka 2.5 ya mkataba wake, miaka 2 na miezi 6, anayeweza kuikubali, kuikataa, kunegotiate wa kwanza ni Yanga. Yaani wao ndio wenye mandate 100% ya kuweza kufanya biashara. Lakini itakapofikia hakuna mazungumzo yoyote, hakuna chochote, mpaka ametumikia mkataba wake kwa miaka 2 na miezi 6, ikabakia miezi 5, pale yeye ana nafasi ya kuweza kuongea na timu yoyote ile. Lakini sio kuchukua maamuzi, kuongea nayo, kuanza kutafuta kuseki malisho mengine.
Mazungumzo yao
Lakini akishapata lazima aulishe wapi? Kwenye klabu.
yake mama.
Unanifahamu sijui?
Nafahamu.
Kwa hiyo Mzize saizi hapa, dili yoyote inayokuja ya Mzize, mwenye kuamua aende asiende, abaki kwa kiasi gani ni Yanga. Wao ndo wanajua value ya mchezaji. Wao ndo wanajua thamani ya nani ya mchezaji, kwa sababu walipoamua kukupa miaka 3, maanake wao kuna kitu walikuwa wamekiona.
Dominic, umezungumzia thamani ya mchezaji hapo. Kwa soka letu la Bongo, soka letu la Tanzania, mpira wetu kivyetu vyetu. Thamani ya mchezaji watu wanaingamua vipi? Idadi ya ofa zinazokuja mezani au kile ambacho nakiofa uwanjani.
Fine, very good. Kwanza ukisema idadi ya ofa ni kama sokoni, maombi mengi maanake ni bidhaa nzuri.
Yeah.
Sawa? Lakini pia klabu inaweza ikavalue thamani ya mchezaji kwa vitu vingi. Inaweza ikavalue thamani ya mchezaji kwa ambavyo wao wana malengo ya klabu ya msimu husika. Sio, unaelewa hapo?
Nakupata.
Wao wana malengo gani ya msimu husika? Kwamba si msimu huu tunataka kufika nusu finali ya klabu barani Afrika. Na miongoni mwa watu ambao tunafikiria watatufikisha nusu finali barani Afrika ni Diarra kwa mfano, Gorini. Sawa? Kwa hiyo unapokuja kumhitaji Diarra, maana wao lazima wapime pesa utakayowapa na malengo yao ya msimu. Unanielewa sijui?
Nakupata.
Watanielewa watu wachache ndio watakuwa wananielewa.
Yaani kama unataka kuna sehemu ufike sa asset kwamba kukufikisha pale unapotaka.
Ngai wa kwamba sasa hapa inakwendaje sasa hii kwamba sasa okay, sisi tunataka tufike nusu finali. Ya kuna mtu anataka achukue nyenzo ambayo sisi inaweza kutufikisha nusu finali. Kwa hiyo lazima atoe pa kuuma. Yeye atoe pa, mimi gari siuzi, wewe unataka niuze, yaani unaniconvince kuuza. Kwa hiyo unaponiconvince mimi kuuza, maana mimi nina hiari kuchagua kitu ambacho wewe ukifika mimi nitakwenda kunipunguzia yale maumivu. Kwa hiyo cha kwanza ni malengo. Hasa ukiangalia Yanga, malengo ya msimu huu hata kama hawajazungumza anajionyesha kwamba wanajiwinda na michuano ya kimataifa na hasa katika level za juu. Ukiangalia aina ya usajili walioufanya, wametumia of money kuliko msimu mwingine wote.
Ndio.
Yatoka Yanga imeanzishwa, msimu huu Yanga ndio amesajili kwa hela nyingi kuliko msimu wote na kuliko timu nyingine yoyote Tanzania. I'm telling you. Katika msimu huu. Maana yake ni nini? Wanataka waende sehemu. Kwa hiyo cha kwanza iko kinafanya waweze kukua na gharama juu ya wachezaji wao. Jambo la kwanza. Jambo la pili watakaoliangalia, wataangalia ubora wa mchezaji kwa timu yao na wachezaji wengine kama yeye waliopo kwenye soko la Afrika. Leo hii unapokwenda South Africa kumtaka Williams, goalkeeper Ronwen Williams, Mamelodi wanajua kwamba Afrika kuna makipa wangapi wenye level ya Ronwen Williams.
Ronald Williams.
They know it. Wachache sana.
Chache sana.
Kwa hiyo utegemee ukienda pale kukutana kitu kizito. Kwa sababu unajua kwamba ni nadra kukutana na asset kama hii nyingine katika soka la Afrika. Kwa hiyo ubora wa mchezaji na soko unakwenda kudetermine kufanya timu iweze kupanga thamani ya mchezaji.
Sawa? Hii jambo la pili.
Yeah.
Jambo la tatu ndio unaangalia sasa ule ubora wa nani? Wa mchezaji mwenyewe sasa. Kwamba je, ukoje? Lakini jambo la nne utaangalia investment yako wewe ulioiweka. Yaani wewe umeweka nini? Kwa nini Yanga walimpa Mzize miaka 3, hakumpa miaka 2?
Kuna potential hiyo.
Maana yake waliona. Hawa wakati mwingine ni mtego kibiashara.
Yeah, sure.
Mtego ni kama wale ambao waliofanya kwa Azizi, waligundua mbakia muda mchache, wakamwongeza miaka 2, wakijua kwamba ndani ya miaka 2 huyu hatakuwa kwenye peak. Akawa kwenye peak lazima timu zitakuja. Kwa hiyo anapokuja wakikuta mkataba na miaka 2 au miaka 3, kuvunja ni kazi. Kuvunja mkataba miezi 8 sio sawa na miaka 2.
Yeah.
Sababu miezi 8 mtu anaweza kukuletea ofa ukataka kusema okay, nasubiri miezi 2 niongee naye au nitasubiri mpaka mwisho wa msimu. Unanipata?
Nimekupata.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanakuwa yana determine. Kwa hiyo klabu yenyewe ndio inakuwa inajua thamani halisi ya mchezaji, sio wakala. Wakala atakuwa anajua thamani halisi mchezaji akiwa yuko huru. Ya leo Mzize angekuwa hana timu, wakala wake si msimamizi wake ndio anaweza akajua kwamba huyu bwana thamani yake ni milioni kadhaa, si yuko huru.
Hapo angekuwa free agent.
Free, kwa sasa free. Kwa hiyo mtapanga nyinyi kutokana na malengo yenu nyinyi. Lakini uwezo ukajua thamani ya mchezaji yuko kwenye timu.
Sasa Dominic, wakala wa Clement Mzize, mwanadada au bi mkubwa au shangazi huyu Jasmine Razak, yeye anajipambanua hivyo.
Kwanza sio wakala hiyo. Sio wakala. Yes, sio wakala. Sababu unajua wakala hawa ni watu ambao wanakuwa wako certified na wanatambulika na mamlaka za soka.
Jasmine Razak, kwa nini sio wakala?
Na Tanzania tumekuwa kazi tukisomewa hapa kwamba kuna mitihani ya wakala, amepasi sifa na TFF wanakuja wanatoaga. Unaona vile kwamba amefuzu ni wakala. Katika orodha sidhani kama hayupo.
Ni msimamizi.
Mimi mwenyewe kuna baadhi ya watu ninawasimamia, lakini mimi sio wakala.
Yeah, sure.
Sawa eh? Kwa hiyo wakala ni kitu kingine, kina njia zake, kina ethics zake, kuna kodi, kuna mpaka regulations ambazo FIFA wamezitoa na miongozo ya wakala anatakiwa kufanya nini na nini, na mpaka wana ada zao. Ni kitu ambacho kipo very formal. Sio kila mtu anaweza kawa wakala tu.
Yeah, tuseme huyu msimamizi wa Clement Mzize anasema kwamba ofa ya klabu kwa klabu, klabu kwa klabu inatumwa kwa klabu yenyewe. Yeye anasimamia ni maslahi ya mchezaji husika. Anasema kwamba ofa ya Al Masry ilikuwa ni kubwa sana kwake kwa maslahi ya mchezaji, ila hakujua klabu kwa klabu wamewekeana nini, ila alitamani mchezaji atue Al Masry.
Iko hivi, yani maslahi ya mchezaji yatafuata. Yani hiyo ni hatua ya pili.
Hatua ya pili.
Yaani wewe huwezi ukaanza hatua ya pili hiyo ya kwanza. Unaelewa? Ndio maana hata kwenye kuoa, mdogo wangu akitaka kuoa, si kuna hatua.
Yeah, sure.
Barua ya nini? Ya ushenga, sio tu mshenga peleke. Sio mahali kwanza, tuenda leo a. Nataka tume ni 10 a. Lete kwanza barua.
Au wenyewe kitaalamu wanasema kwamba chronological order kwa wale wa history.
Kuna utaratibu. Hatua ya kwanza, ruhusa ikishakuwa iko ndani ya miaka mingapi? Mwaka mmoja. Klabu ikisharidhika yenyewe ndio inatoa go ahead ya klabu nyingine kuweza kuongea na nani? Mchezaji. Na klabu ina sababu nyingi za kukataa. Klabu anaweza kaamua wasimuuze kwenye timu A kwa timu B. Aya, angalia mfano mkataba wa Faisal na Azam na Yanga. Kwa nini Yanga walisema kwamba mkitaka kumpeleka Simba mtogae bilioni 1? Mbona hawakusema mkitaka kumpeleka Mtibwa au Azam au Lipuli? Kwa kuna sababu nyingine za kiushindani zinakuwepo kwamba huyu tukimuuza anaweza kaenda Azam akapindukia Simba.
Yeah. Yeah.
Kwa ubora wake huyu tukutana nao atakuja kutuadhibu. Kwa hiyo ili tuweze kumuuza kwa hawa tuweke conditions ambayo itawapatia ugumu kumpeleka Simba, ili hata kama akiwa na kiwango bora asiweze kutudhuru. Leo hii Yanga ana compete kwenye soka la Afrika tunafahamu, na Esperance si wapi.
Yeah.
Kwa hiyo anajua kwamba leo Mzize ni very threat, ana uwezo wa hali ya juu. Leo ni muuze nimpeleke Esperance Tunisia kwa bei rahisi rahisi, alafu kesho naingia robo finali na napangwa na Esperance, alafu nakwenda kuondolewa kwenye michuano ambayo nilikuwa nina malengo nayo.
Nakutana naye.
Hawezi kuwa serious. Kwa hiyo lazima uweke condition ambazo zitakuwa zina ugumu kuweza kupata mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wakishakubali ofa ndio wanatoa go ahead bana, sasa nyinyi kaongea naye. Lakini wakati mnavyoongea naye sisi ya kwetu imekaa hivi. Kwa hiyo sasa ndio mtakaa sasa, ndio mtaongea terms zenu. Mtaongea, mkishakubaliana klabu tena inatoa go ahead. Sasa okay, naenda. Sasa wewe huwezi ukaanza kubali ofa. Mimi labda tuniongee tu kilichopo hapa. Mimi ninachokiona mimi kwa mtazamo wangu kama Dominic Salamba kutokana na experience kwenye mpira. Hapa kuna conflict of interest za maslahi.
za huyu dada. Sawa eh? Of course ninamheshimu, anasimamia wachezaji wengi, anawasimamia, ni msimamizi wao wengi, wamekuwa na ni mzuri kuweza kulob na nini kibiashara, ana exposure, ametembea, anajua vitu vingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza kawa ni msaada kwa njia moja nyingine kuweza kujua masoko. Sasa hii biashara ya Almasi mimi ninavyokiona, yeye ndo aliitafuta kinyume na utaratibu.
Yaani kwamba
Yaani mimi ninaweza kuwauzia huyu mchezaji na wao wanamhitaji. Kwa hiyo kuna mambo yetu yale 10% na nini ya kimpira yanakuwepo yale.
yeah. Fanikiwa.
Ikifanikiwa na mimi nitapata kitu fulani nje ya mfumo.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi nendeni sasa kwenye klabu. Mimi kwa huyu dogo huku nitapambana kuweza kuli mawazo yangu mimi na mmudu kijana wangu.
Amudu.
Sasa anapokwenda kule wale wakasema hapana, manake deal off. Inapokuja deal official ya klabu ile nani haipo.
Yeah, sure.
Kwa kuna kitu kinapungua.
Funguo.
Ndio maana leo mtu alikuwa anang'ang'ania kwamba huyu Mzize anataka awe saidi bilioni 1, kitu ambacho hakiwezekaniki. Mayele mwenyewe aliuzwa kwa dola 500,000. Mayele aliuzwa lini? Wakati Mayele anauzwa soko lilikuwa vipi?
Yeah.
Unaelewa? Soko lilikuwa katika hali gani? Demand ilikuwaje sokoni?
Yeah.
Kwa sababu leo umenunua simu hii shilingi 500,000, basi na kesho hiyo 500,000.
Hapana.
Kesho kesho kutwa wanaweza kutoka wakagundua kuna application mpya imetengenezwa, humu ipo, simu ikapanda thamani.
Ndio.
Haya, akasema kwamba yule Mzize hana thamani ya bilioni 1.
Yeah.
Nikutaka tu kumbania na nileo nini mbaya. Hajuzi atakuja na ofa ya nini? Ya Esperance.
Na swali langu kwa kuja hapo hapo Dominic.
Ofa sasa imekuja ya B.
USD milioni 1.
Sasa kwa kumbe changamoto ipo kwa msimamizi.
Sasa Dominic, swali nili hapa. Ilianza dola 500,000, ikaja dola 800,000. Sasa hivi 900,000, sasa hivi dola milioni 1.
900,000 kaenda.
Na bado watu wana demand sokoni kwamba wanataka waongeze. Hii inaashiria nini?
Manake ni kwamba msimamizi wa mchezaji hayuko aware, ajui biashara ya mpira. Sio makini kwanza.
Dominic, kwa maana hii hapa.
Na nakuja huko, maana yake msimamizi wa mchezaji hajui thamani. Kwa nini? Kwa sababu Yanga wameseti target na wao wamefanya homework yao, wamejua sokoni kunahitajika nini, wamefanya study ya maana, wakajua kwamba thamani ya mchezaji wetu sisi haiwezi kupungua hapa.
Yeah.
Na ni kweli within no time wamekuja Esperance. Maana yake Mzize kiwango chake ni zaidi ya dola milioni 1 kwa soko. Sasa ukianza compare, mbona mbwana kuuzaga hivyo Samatta, wakati wa mbwana na saizi sawa sawa, sio? Unaelewa?
Nakuelewa.
Inawezekana kipindi kile mbwana alikuwa yuko ni mzuri, lakini walikuwa wako wengi. Ni kama leo hii kizazi hiki cha Ronaldo na Messi, sio kama tulikuwa tuna watu bora, lakini ingekuwa bila Messi na Ronaldo walikuwa wako wengi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wale wengine kwa ziko chini kivuli.
Watu kama kivuli.
Kwa hiyo saizi soko limekuwa liko hoti kwa sababu wachezaji wengi tunakosa watu wenye level kama ya kwake, wamepungua, mpotea sokoni. Kwa hiyo Yanga washa set standard kwamba hii ni biashara, na ndio maana walimsaini na wanaweza wakapeleka biashara mbele. Tumeona Newcastle na Isak, si umeona?
Yeah. Wamesema no deal that happened this season.
Sasa kwa nini? Kwa nini sema naona roho mbaya, sio ni nini? Anataka aende sio Manchester, sio aende sio Man City, sio aende sio Liverpool, mchezaji mkubwa, ile iko UEFA, bingwa Uingereza, umeshasikia hayo?
Kama ni haki yao. Hapana.
Kwa sababu wao wanajua wanachokisema kwamba sisi safari tuuzi. Unless fikeni hapa.
Sasa Dominic, lilianza deal la Marseille ya Ufaransa, ikaja Wydad ya Morocco, ikaja Al Masry, imekuja timu ya Qatar, sasa Esperance. Wote hawa walikuwa wakihitaji saini ya Clementmzize. Na Yanga muda wote kwamba wamemuongezea mpaka mkataba na baadhi ya maslahi binafsi, kwamba Mzize ni special kiasi hiko mpaka kutakiwa na vilabu hivyo vikubwa.
Yeah, ni special kutokana na soko la saizi. Kuna kipindi nikukumbushe nyuma kidogo. Dede baba, unamkumbuka?
Namkumbuka Demba Ba.
Hivi angalia thamani yake ambayo ilinunuliwa, afu compare na watu wengine ambao walikuwa na ubora zaidi yake nyuma. Ilikuwa sawa sawa? Si unaelewa? Kwa hiyo kuna wakati soko linakuwa lina scarcity ya watu.
Kama hapo kama sisi watu wa Liverpool tutamkumbuka sana kwa machungu.
Unaona sasa?
Gerard kateleza kaenda kupiga tano.
Anakapia kamba baba anaenda. Kwa hiyo saa hizi hapa aina ya wachezaji kama Mzize ambaye anaweza akashambulia kutokea pembeni, akakusaidia nyuma, akaweza kufunga, akapiga pressure, akaweza kuassist na ana energy ya kutosha, yani nasema ni kama ni bull striker.
Yeah.
Wamepotea sasa hizi. Hawapo sokoni. Na Mzize maana yake unaweza ukamtumia kwa faida eneo lote la mbele. Anaweza akatokea kushoto, akatokea kulia, akatokea katikati. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaamua ukamtumia kama mshambuliaji, lakini ukaamua kwenda kuataki labda upande wa kulia, akaenda akaongeza nguvu.
Timu ikinyang'anya mpira akarudi katikati, ana uwezo wa kudribble kwa muda mrefu asiluzi focus na bado akaweza kuscore.
Yeah.
Kwa hiyo aina, na akichukua mpira ana nguvu. So anaweza kuforce kuingia. Kwa hiyo aina ya uchezaji wake ni wa tofauti.
Versatile attacking player.
There you are. You understand me? Sawa, vizuri unanielewa. Kwa hiyo ndio imekuja demand. Lakini pia wakati mwingine hiyo aina ya uchezaji wako inawezekana ndio ikawa ni aina ya timu kubwa zinazohitaji
Ile style of play na philosophy ya klabu unatafuta.
style yako. Kuna Dube ana goli za kutosha mzuri, na wengine wapo wengi wazuri wapo.
Yeah. Ndio.
Why Mzize? Manake sasa walimu wengi wanahamia kwenye hiyo sehemu. Sasa hizi watu wanapenda kuwa kama na force number 9.
Yeah.
Hawapendi kuwa na mtu ambaye atakuwa anakupa faida tu timu ikiwa na mpira.
Target man.
Target man ah. Kwa hiyo tunakuwa na force number 9 kama anasema uongo uongo, kama yupo kama hayupo, lakini wakati hayupo yuko wapi? Anafanya nini? Kwa watu sisi wanatamani kuona timu nzima inashambulia, timu nzima inalinda. So tukishambulia tuko 10, tukilinda tuko 9. Unaona ifika tu hata magolikipa saizi ni sehemu ya mchezo.
Sweeper. Yeah.
Ukimwangalia De Gea anaondoka Manchester United sio kwa ajili ya kudaka.
Yeah. Footwork.
Joe Hart anaondoka Manchester sio kwa ajili ya kudaka.
Yeah, sure.
Haisaidii timu ikiwa inakwenda kushambulia.
Ndio.
Kwa hiyo factor moja tu, kipa wa level ya juu imeenda kumuondoa katika ushindani.
Sahihi.
Jana golikipa wa Crystal Palace walimuondoa Man U, Henderson wanamuondoa Man U, wanamchukua Onana kwa ajili ya factor moja tu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kile anachokifanya versus Onana, alafu leo angalia mishahara yao.
Tofauti.
Kwa hiyo mifumo ndio ina demand nani akae wapi kwa namna gani. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba yani hakuna hata haja. Na mimi jua mimi nikimwona anaongea msimamizi wake sishangai, kwa sababu anapigia maslahi yake. Lakini wapokuta watu ambao tunaamini katika mpira na wenyewe wanaingia kwenye ushabiki ya kuanza kugeuza, hapo ndio kwenda kukosea mpira. Vitu vingine unajua viko very clear. Nafikiri hata nilimsoma yule Carlos Mastermind.
Yeah.
Aliweka very clear. Aliweka very clear kuhusu majukumu ya roles za meneja, na yeye uzuri ni meneja yule. Ni wakala kabisa mzuri ambaye anatambulika.
Sasa Dominic, nahisi kwa mimi nilivyotafsiri hili jambo, ugumu pia wa Yanga na Clement Mzize ni kama huyu wakala au ndo msimamizi mwanadada Jasmine Razak ni kama anahusika kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hii hapa, aliwahi kuwa msimamizi wa Faisal Salum Abdallah Feitoto. Jinsi alivyoondoka Yanga wote tumeona. Alikuwa msimamizi wa Fiston Mayele. Alivyoondoka Yanga wote tuliona. Kuna muda alichopaka kuwa msimamizi wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa muda alikuwa na mgogoro na Yanga Africans, japokuwa alikuwa kwa chini sana. Ni kama Jasmine Razak ana mgogoro na taasisi ya Yanga. Ni kama kila mtu kwamba anaonekana kwamba mimi ni mkubwa, mimi ni mkubwa. Hii haitoleta shida kwamba kwa Jasmine kulitumia Yanga kama jukwaa lake la kuwapa platform wachezaji ambao atakuwa anasimamia yeye, na Yanga pia kukosa wachezaji ambao wenye vipaji watakuwa wanasimamiwa na Jasmine Razak. Hii imekaaje?
Kwanza ambacho nikwambia kitu ni kwamba yani ukiangalia ni kama vile anakuja kudandia gari kwa mbele. Sasa natumia lugha kwa nia nzuri tu. Ukimwangalia huyo Mzize, yeye alikuwa mjui Mzize. Mzize ameibuliwa na Mshindo Msolla, alipewa zawadi na watu wa Iringa, wakamleta, akawa kina Mwenyiza Hera, akaenda, akina engineer ndio wakaja wakamwamini. Ujue mpira sio kipaji tu.
Yeah.
Watu wanaweza kaamua kutokuamini. Hivi Yanga wasingemtumia angecheza wapi? Unafahamu? Yanga wakaja, wakamuona, wakampa thamani, wakampa imani kwa mashabiki, wakamlinda. Kuna kipindi Yanga mashabiki walikuwa wanamkataa Mzize, unakumbuka?
Yeah, sure.
Lakini walikaa mpaka afisa habari wao akawa anasimamia, anazungumza kwamba tunamjenga kijana, wakamzunguka, wakamhold.
Fresh.
Leo amefika pale. Kwa hiyo Winia, hata wewe kumjua mimi sikumjua.
Yeah.
Kaja Tanzania kamleta engineer hapa. Amemtoa vipi, imekuwaje vipi? Kaja amekliki, akaja akachipu in.
Na tunakumbuka watu kwa demand kwamba Makambo aanze tofauti na Mayele.
Kwamba aanze Makambo mzee kwa jaza.
Yeah, watu waanze Makambo.
Faisal Mwigulu anamtoa kule.
JKT Singida.
Singida anapatia kama zawadi. Yanga wanamtengeneza kina engineer kina Nabi wanakuja na wanamgeuza kutoka kwenye holding anakwenda kwenda kwenye attacking au kwenye defensive midfielder, anakuja anawika, yeye anakuja anatokea baadaye.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anakwenda, sio kwamba pengine yani sio kwamba Yanga wanakutana naye from the beginning. Ingekuwa Yanga kutana from the beginning tungesema Yanga nao sawa wana matatizo. Kwa nini washagundua mtu anabana ana threat hapo bado wafanya naye deal.
Oh.
Yeye anakuja kuingilia katikati brother. Leo utajua kuna kina nini Ninja sio wameingia, wakina Casemiro.
Zile. Yeah.
Leo Yanga amewachukua Tena kule na kijana mwingine ndio walimchukua Kibaha, si Popo yule, si Popo.
Yeah, ile
Kijana ndio mchukua Kibaha kama zawadi.
yeah.
Kesho akiwika utashangaa Jasmine yumo. Kwa hiyo Yanga wao wanapambana kutafuta talents hizi kwa malengo yao. Kwa nini wamemchukua Ninju? Kwa nini wamemchukua Casemiro? Kwa nini wamemchukua Popo? Kwa sababu wameshagundua kuna biashara ya mpira ambayo wako nayo. Kwa hiyo wewe leo wao ndio wanajua gharama walizo invest. Sasa mimi siwezi nikaa nimeinvest afu unipangie kiwango cha faida. Sawa eh? Huwezi kujua. Kwa hiyo wana haki, acha na biashara ya mpira wakati mwingine biashara ambayo huwezi kufanya kila siku. Unaweza kuchukua chaji 10. Mmoja tu akaja akalipa biashara.
Yeah.
Tuone Arsenal kipindi ya Arsene Wenger.
Ndio.
Mpaka wanahama kutoka kwenye uwanja wao ule wa Highbury. Ni biashara ya wachezaji mpira.
Yeah.
Unaelewa sijui? Kwa hiyo itoshe kusema kwamba amekuwa ni mzuri kwenye kuchip in. Lakini sasa chipping yake yeye inakwenda kutengeneza mafarakano. Yaani anapenda kutumia njia, nafikiri mjanja, ameshasoma aina ya Watanzania. Kwa ni watu ambao wakati mwingine wanaridhishwa na kelele kuliko uhalisia. Yaani zikiwa kelele nyingi basi zitaaminika kuwa ukweli. Ndio mtu akiwa anaongea vitu vingi vya ovyo ovyo, watu wanakuchukua, unakuwa ni shujaa bila kupima nini hoja unazozungumza. Sawa? Cha msingi tu unaongea vitu ambavyo wengi vinawafurahisha hata kama havina sense. Yaani uongee vitu ambavyo wengi vinawafurahisha ambavyo havina sense. Kwa hiyo unajua kwamba hapa mimi nikishaingia, nikianza kupiga simu nikampigia huyu, nikampa tip, nikafanya hivi na hivi na hivi, nikaenda leo nikalalamika hivi, na kwa sababu kuna upinzani wa Simba na Yanga, maana kuna mtu mwingine kila hoja ya Simba ni mbaya, kila hoja ya Yanga ni mbaya, ikishikiwa bango kwa mitandao ya kijamii watu wakichukua tayari story inaongeza pressure hivyo. Sasa huko tushahama.
Negativity.
Yaani unatumia negativity kupata nini? Profit, kitu ambacho sio sahihi.